Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea au tunajifunza somo letu la Kiswahili kwa darasa la sita, na mada ambayo tutakuwa nayo katika kipindi hiki inajulikana ni kuandika habari. Kuandika habari. Nafikiri hii mada tutajifunza vitu vingi sana. Inawezekana wewe muda mwingine unataka uandike habari fulani lakini haufahamu hata maana ya habari ni nini, lakini pia ufahamu kwamba je, kama nikitaka niandike habari, habari inaandikwaje? Au inawezekana umekuwa na utamaduni wa kusoma mada au habari mbalimbali, lakini hujafahamu kabisa kwamba wale ambao wanaandika hizi habari, mambo yapi ambayo yanawaongoza wao kuandika habari nzuri kabisa na zenye kuvutia na zenye tija. Utangulizi, utajifunza kutunga habari kuhusu kazi mbalimbali zinazofanywa na jamii. Kwa hapo utajaribu kujifunza kuandika habari ambazo zinahusu mada au shughuli mbalimbali ambazo huwa zinafanyika katika jamii zetu au katika mazingira yetu au shughuli zetu za kila siku. Tutakuja kwenye fikiri, je, wazazi wako wanafanya kazi gani? Kwanza hivi utaeleza hivi wazazi wako wanafanya kazi gani? Ni wakulima, ni wajasiriamali, ni wafanyabiashara wadogo wadogo, ni walimu kama mimi, ni wahasibu, ni akina nani hao? Utasema utafanya kazi gani? Je, wewe unapenda kufanya kazi gani? Na hapo utatuambia wewe unapenda kufanya kazi gani. Na mimi naongezea hapa kwa nini? Kama unataka uwe daktari, na kwa nini unataka uwe daktari? Kwa maana kuna kitu ambacho kinakusukuma uwe daktari, utaeleza hapo pia. Kazi mbalimbali zinazofanywa na jamii. Hapa sasa kuna kazi nyingi sana ambazo huwa zinafanywa na jamii, na mimi nimeziorodhesha hizi saba na nitaeleza walau kiufupi kidogo. Ya kwanza ni mkulima. Kwa hiyo tuna mkulima, kwa hapa itakuwa inahusika kwenye swala zima la kilimo, ni kazi mojawapo hiyo au ni shughuli mojawapo. Lakini pia mhasibu, na walau ni tafsiri hapa kidogo, utaposema kazi ni shughuli yoyote ile halali ambayo mtu inamwezesha kupata nini? Kipato kinachomsaidia kupata mahitaji yake ya kila siku. Kwa hiyo kazi ni shughuli yoyote, lakini sio yoyote tu, ni halali. Kwa maana kazi hiyo ni halali ambayo inamwezesha mtu yoyote kupata kipato. Kwa hiyo kuna mkulima, kwa maana hapa inakuwa gia kilimo, lakini kuna mhasibu, kuona ingia kwenye uhasibu, kuna mwalimu kama mimi, ualimu, mfanyabiashara, kwa hiyo inaingia kwenye biashara, daktari ni wale ambao wanahusika kwenye swala zima la kutibu, muuguzi hali kadhalika anatokea huko kwenye sekta ya afya, mhadhiri na kadhalika. Kuna fundi uwashi, kuna ujenzi, kuna fundi seremala na kadhalika na kadhalika. Hizo ni miongoni mwa kazi mbalimbali halali ambazo watu zinawasaidia kupata mahitaji yao ya msingi ya kila siku. Kwa kweli mambo ya kuzingatia wakati wa kutunga habari. Je, tukitaka tutunge habari, mambo gani ambayo tunapaswa tuyazingatie? Jambo la kwanza hapa limeanza moja, lakini mimi nitaanza na moja afu hili litakuwa la pili. Jambo la kwanza kabisa lazima ufahamu kwamba unapotunga habari lazima ubaini, je, nitatunga hii habari inahusu mada gani? Kwa lazima kwanza ufahamu mada husika. Kama utazungumzia swala zima la kilimo, basi hiyo mada utatunga habari kuhusiana na nini? Kilimo. Kwa jambo la kwanza lazima ubaini mada, kama itakuwa ni kilimo, kama itakuwa ni ualimu, kama itakuwa ni uhasibu, kama itakuwa ni uvuvi, kama itakuwa ni biashara na kadhalika. Kwa hiyo lazima kitu cha kwanza ufahamu mada husika ambayo unataka kuitungia hiyo habari yako. Alafu jambo la pili sasa utakuja ukweli na uhakika wa taarifa. Na hapa sasa kwa mfano kuna baadhi ya watu ambao wanapenda kuandika habari pasi na kufanya utafiti. Anaandika tu habari pasi na kufanya utafiti. Kwa hiyo lazima ufanye kwanza tafiti. Ile itakusaidia wewe kueleza jambo ambalo lina hoja madhubuti au lina uhalisia mkubwa sana katika jamii. Kwa hiyo kitu ambacho unapaswa ukifanye, lazima uhakikishe kwamba hiyo mada ambayo utaandika au utatunga hiyo habari lazima iwe na nini? Ina taarifa ya ukweli au kuna uhakika na ukweli wa hiyo taarifa. Na napenda niseme kitu kimoja, sio ukasema kutunga habari ukasema kwamba basi hapa nitatunga Ile habari ambayo sio za kweli. Sasa hiyo ni hadithi, au tundangie tunaweza kusema kwamba hiyo ni story. Hapa tunazungumzia habari. Habari lazima iwe na ukweli na uhakika kuhusiana na hilo jambo ambalo unalizungumzia. Lakini pia jambo lingine ni udadisi. Usiandike habari pasi na kufanya udadisi. Na udadisi sasa ndo pale ambapo nimesema kwamba lazima ufanye tafiti. Basi kama ukishindwa kufanya tafiti, walau tathmini. Kwa sababu tafiti inawezekana ikawa jambo kubwa kabisa, lakini basi walau hata tathmini kwamba je, hili jambo ambalo naliandika lina ukweli? Isije nikaandika jambo ambalo halina ukweli, nikatoa taarifa za uongo. Lazima uhakikishe unakuwa mdadisi. Jambo lingine ni utoshelevu wa taarifa. Usituandikie habari nusu nusu. Andika taarifa iliyokamilika kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa kufuata mtiririko maalum ambao sasa wale ambao unawaandikia hiyo habari hawatakumbana ukakasi wa aina yoyote, wataelewa vizuri kabisa hiyo mada yako husika. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo manne, ukiongeza na lile jambo la kwanza. Haya ni matatu, lakini utaongeza jambo la kwanza ambalo ni lipi? Ni mada. Utaongeza hapo. Kama utaandika sehemu hapo, utaandika kwamba jambo la kwanza ni mada. Lazima nibaini mada kwanza, ndio itaniwezesha mimi kufahamu ukweli na uhakika wa taarifa zinazohusiana au zinazolandana na mada husika. Hapa kwa mfano kuna habari picha hapa. Kuna habari picha hapa, na nitakusimulia tu walau kidogo habari picha, mfano wa habari. Tunaona hapa kuna askari hapa, kuna watu wanaendesha, kuna watu wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo unaweza kusema hapa labda shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa wapi? Zinafanywa mjini. Kunaona hapa kuna askari hawa trafiki, kuna watu wanaendesha gari hapa, kuna watu wanafanya biashara zao, kuna magorofa. Kwa hiyo hapo unaweza ukatunga habari kutokana na picha ambazo zinaonekana hapa au mazingira husika kama yanavyoonekana hapo. Tunalinganisha kidogo. Je, ushawahi kusikiliza habari yoyote? Kwamba hata ukiwa nyumbani hujawahi kusikiliza habari yoyote? Hata kwa kusikia tunakuta mtu amefika pale nyumbani akanazungumzia, bwana, leo nilienda mjini, nimeshuhudia ajali moja hiyo ya kusikitisha sana, watu wawili walikufa hapo hapo. Ukasikiliza. Je, sasa nakuuliza, hujawahi kusikiliza habari yoyote? Sio lazima iwe kusikiliza. Sio story, nasisitiza, sio story. Sio hadithi. Ni habari. Lakini pia habari hiyo ilikuwa inahusu nini? Kwa hiyo habari hiyo ilikuwa inahusu nini? Labda ajali barabarani, ilikuwa inazungumzia labda umuhimu wa elimu, ilikuwa inazungumzia mambo ya athari za ukeketaji kwa wanawake au nini? Jambo lingine, andika habari ya maneno 100 kuhusu kazi unayoipenda. Kwa hiyo utachagua zile kazi ambazo wewe unaipenda uifanye au unaipendelea sana, na utatunga habari sasa kwa kufuata nini? Kwa kutumia maneno 100. Kwa hiyo hapo usiandike habari kwa kukurupuka tu. Kaa vizuri uitunge hiyo habari kwa kutumia maneno machache kabisa hapo kama inavyoonekana. Asante sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.
Purchase your tracks today.